Majina yangu naitwa Jafet Noah Mwambusi, ni mhadhiri msaidizi katika ndaki ya misitu, wanyamapori na utalii, idara ya uhifadhi mfumo ekolojia. Siku ya leo niko pamoja na wanafunzi wa degree programu ya misitu mwaka wa kwanza, ambapo tunafanya mafunzo kwa vitendo. Na siku ya leo tumejikita kwenye kupanda miti, tukiwafundisha wanafunzi ni jinsi gani tunaweza tukatengeneza au tukaonyesha shamba la miti. Kwa hiyo maeneo tuliyopo ni maeneo ya Chamwino ambao ni eneo linamilikiwa na chuo, na toka mwaka 2021 tumekuwa na zoezi la upandaji miti kwa ajili ya kuhifadhi hili eneo dhidi ya uvamizi. Na wanafunzi siku ya leo walianza na kutengeneza layout ambayo ni kama vile benchmark, ni jinsi gani ya kuweza kupanda miti kwenye mstari na kwa hatua. Na mara baada ya hapo tukawafundisha jinsi ya kuchimba mashimo na baadaye tukawaelekeza ni jinsi gani ya kuweza kupanda mti, kitu ambacho kitawasaidia kuweza kujua wakienda huko wakiajiriwa baadaye kama maafisa misitu au wasimamizi wa mashamba ya miti waanzishe vipi mashamba ya miti. Na mfano kwenye hii shamba ni miti ya mitiki ambayo tunaita Tectona grandis kwa kitaalamu. Miti hii hapa kulingana na muongozo ambao ni technical order ya nchi nzima inapandwa katika hatua ya mita 3 hadi mita 3. Kwa wanafunzi tumewaelekeza jinsi ya kupima mita 3 hadi mita 3 na kuambia kwamba kwenye eneo la hekta 1 itaingia jumla ya miche 1111. Na zaidi hapo tunachotegemea zaidi ni nini? Mara baada ya miti kupandwa, wananchi pia wanaingia kulima katika maeneo na kupata mazao. Wakiendelea kulima wanasaidia kufanya usafi kwenye mashamba kwa njia ya kupalilia miti yetu, ambayo ni njia shirikishi kwa wananchi, tunaita Taungia system. Tunategemea mara baada ya miaka 3 hadi 4, miti ikiwa mikubwa, kutakuwa na kivuli cha kutosha, wananchi watashindwa kuendelea kulima mahindi au maharage, na baadaye itabaki miti yetu kama miti yetu, ambayo baadaye ina faida kubwa pia kwa taasisi yetu. Tutapata miti kwa ajili ya mbao na kutengeneza furniture yetu sisi wenyewe. Mimi ningependa kuwashauri wale ambao wana mapenzi mema na uhifadhi wa mazingira, hasa kipindi hiki ambacho tunakabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Fani ya misitu ni fani muhimu sana ambao wataalamu wake wanarudi kwenye jamii yetu na kuielimisha na kuisaidia. Kwanza kwenye kuhifadhi miti ya asili kwenye maeneo ya misitu ya asili, lakini pia kupanda miti kwenye maeneo ambayo yamekwisha kuharibika. Kwa sababu tunavyozidi kuongeza upandaji wa miti, tunaongeza ufyonzaji wa hewa ya ukaa kwenye ozone au kwenye ili anga letu. Na hii miti inapozidi kupunguza kiasi cha carbon dioxide, ndivyo ambavyo inazidi kupunguza athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa mimi nawashauri wananchi waruhusu watoto wao waje SUA wajifunze hii fani ya misitu, tupate wataalamu wengi sana ambao watachangia kwenye shughuli za upandaji miti na usimamizi wa misitu iliyopo, ili tuweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo yamezidi kutuathiri. Tunapata mvua kupita kiasi nje ya msimu, inapelekea mafuriko, tunapata kiangazi kirefu zaidi, mimea inakauka, mazao yanakauka, ng'ombe wanakufa, na hakuna njia nyingine mbadala zaidi ya kuweza kupanda miti kwa wingi zaidi na kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kwa majina naitwa Ania Ramadhani Mfaume, nasoma Chuo Kikuu cha SUA kilichopo Morogoro, Bachelor ya Forestry. Leo ni siku ya misitu duniani na sisi kama wanafunzi wa forestry tumeadhimisha siku hiyo kwa kuja hapa shamba lililopo Chamwino, Morogoro. Tumekuja kupanda miti kama sehemu ya kuadhimisha siku hiyo na pia kama sehemu yetu ya field practical, maana tupo kwenye kipindi cha practical. Kwa hiyo tumejitahidi kupanda miti hiyo. Pia upandaji wetu huu wa miti unasaidia vitu vingi. Cha kwanza tunapigana na climate change, mabadiliko ya tabia nchi hapa nchini. So kwa kupanda miti hii tunaongeza amount za carbon sinks hapa nchini. Kwa hiyo wingi wa hewa chafu ya carbon inakuwa inapungua. Na mengi tuliojifunza darasani leo tumeweza kuyafanya hapa kwa vitendo. Kwa hiyo imetuongezea ujasiri, hata tukienda huko makazini tunaweza kufanya vitu kwa vitendo kuliko kukaririshwa. Pia tunapenda kuwakaribisha kwa wanafunzi wote waliokuwepo majumbani, ambao mnatutazama, ambao mpo sehemu mbalimbali, karibuni Chuo Kikuu cha Sokoine mjifunze sana kwa vitendo.
Majina naitwa Samson John, ni mwanafunzi wa shahada ya kwanza ya misitu katika Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine SUA. Leo tuko katika mwendelezo wa Shughuli zetu za vitendo baada ya kujifunza mambo haya kutoka darasani. Leo ni siku ya tatu tukiwa tunafanya utekelezaji wa shughuli hizi za bustani, na kwa siku ya leo tunafanya zoezi la upandaji wa miti. Miti tunaopanda ni miti aina ya mitiki, kwa majina ya kitaalamu wanaita Tectona grandis. Kwa hiyo yale yote tuliojifunza darasani hivi leo ndipo tumekuja kuyafanya katika field hii. Kwa hiyo tulianza kwa kutengeneza baseline. Miti inataka kupandwa kwa mpangilio maalum wa mstari hadi mstari na mti hadi mti. Kwa hiyo tulitengeneza baseline ambapo tulipanda miti hii kwa umbali wa mita 3 kutoka mti hadi mti na mita 3 kutoka mstari hadi mstari. Zoezi hili lilianza kwa kutia alama, kuchimba mashimo kwa kufuata umbali ulioelekezwa, na wanaofuata walitumbukiza miti ile na kuifukia kwa kadri ya utaalamu tuliofundishwa tukiwa darasani. Kwa hiyo zoezi hili limetelekezwa na wanafunzi wa shahada ya kwanza ya misitu ambao ndio waliopata mafunzo haya. Ni wakaribishe wadau mbalimbali wanaopenda kushiriki pamoja nasi katika shughuli hizi za uhifadhi ili tushirikiane kuendeleza Morogoro ya kijani.